Oi, oh, ah, ho, ho. Oh, Mungu we. Oh, ho, ho. Kwa nini mimi kila siku? Mungu wangu, kwa nini mimi? Oh, ho, ho, ho. Oh.
Yo, mtoto balaa, umejaa nuksi kwelikweli wewe. Ha, mume wa pili huyu. Lo, pu! Yaani wewe kila siku ukiolewa tu tayari hapo hapo mtu lazima afe. Mume wa kwanza umeolewa, umekaa siku moja tu yule mwanaume amekufa. Leo hii umeolewa, jana tu ilikuwa harusi yako, leo hii anakufa huyu mtu wa pili. Umejaa laana na balaa tupu. Pu! Safari hii lazima ufe, la sivyo utamaliza wanakijiji. Pumbavu wewe, lazima ufe, tuondoe hii laana kijijini kwetu. Ebo. Basi Hilda ni binti aliyepitia magumu mengi sana. Huyu ni binti mwenye miaka 23 na hii ni sababu alizaliwa akiwa na macho ya ajabu, yaani alikuwa na kengeza, kwani kijiji kizima peke yake ndiye alikuwa katika hali hiyo ya kuwa na macho ya makengeza. Hivyo hiyo hali ilipelekea kuonekana kuwa na laana na mkosi kwake, kwani alichukiwa kupita kiasi na kila mmoja. Hata kukua kwake hadi kufikia hapo alipo ni kwa misukosuko sana na kwa kufichwa sana, kwani kukoswa na mishale mingi ya fitina na kutaka kumuua kutoka kwa wanakijiji wenzake. Hilda alikuwa ni yatima, kwani baba yake alikufa tokea yuko tumboni kabla ya yeye kuzaliwa. Mama yake alifariki baada tu ya kumzaa yeye Hilda. Hii ni kwa sababu ya kupoteza damu nyingi sana wakati wa kujifungua, kwani alikuwa yuko peke yake shambani bila msaada wowote. Lakini kwa imani ya kijiji hicho hawakulijua hilo, wanajua alikufa sababu ya kile kiumbe alichokizaa chenye macho ya ajabu, yani Hilda. Na ndipo sasa walipoanza kumchukia rasmi tokea mdogo hadi anakuwa. Mama zake wadogo wapo na wakubwa pia wapo, ila hawakutaka kumlea kwa sababu ya kuogopa kupatwa na mabalaa kwenye familia zao. Hilda alilelewa na bibi na babu yake tokea mdogo. Alikulia ndani, kutoka nje ilikuwa ni kwa kuibiwa sana, ilikuwa ni kwa nadra sana. Lakini baadaye bibi na babu nao walipoteza maisha kwa maradhi tu pindi Hilda akiwa na miaka 19 baada tu ya kumwozesha kwa mwanamume wake wa kwanza. Hilda aliolewa ndoa ya kwanza akiwa na miaka 19 tu, ambapo mwanaume aliyemwoa alikufa baada tu ya kumwoa, baada ya ndoa kukamilika. Huyu mzee Kikome ni mume wake wa pili ambaye naye katoka kufunga naye ndoa jana tu na leo ndiyo kafa pia. Yalikuwa ni zaidi ya maumivu kwa Hilda. Alilia sana. Hakuwahi kukubali kuwa yeye ni laana kama wasemavyo wanakijiji, ila siku hiyo alijikubali kwa mara ya kwanza. Hilda alijiona kuwa na nuksi na mwenye mkosi kama wanakijiji wengine walivyokuwa wakisema. Alikumbuka pia mambo hayo hayo yalitokea kwa mume wake wa kwanza na leo hii anazika mume wake wa pili. Alilia sana. Mbaya zaidi ni kwamba wanakijiji hawakuwaza sababu yoyote nyingine zaidi ya kuamini ni laana tu aliyoibeba binti Hilda mwenye macho ya ajabu ndiyo inayoua wanaume.
Haya, we Hilda, yaani baada ya kaka yetu tu kuzikwa, lazima na wewe ufe, tukasafishe kabisa hii laana. Unatuletea mambo gani sisi hapa? Laana laana tu, mikosi hatutaki hapa.
Basi muda ulipofika, wanaume waliingia ndani na kuuchukua ule mwili na kwenda kuuzika. Na mara baada ya kurudi mazikoni, kijiji hicho chenye watu 60 Kilikubaliana kumuua Hilda, kiumbe chenye macho ya ajabu, ili laana zile ziende zake na zisiendelee kutembea katika watu walioko pale kijijini. Hivyo basi, wanawake waliingia ndani wakamshika Hilda huku na huku kuelekea msituni. Hilda hakuwa na cha kusema, alikubaliana na kila kitu ambacho amekikusudia, akamwachia Mungu. Moyoni mwake aligubikwa na maumivu makali sana ambayo hakuna ambaye angeweza kuyaona wala kuvaa viatu vyake. Aliilaani sana siku aliyozaliwa. Alitamani hata asingekuja kwenye uso wa dunia. Haya we Hilda, haya nyanyuka, nyanyuka hapo, nyanyuka twende tukupeleke msituni huko. Watu wameshamaliza kuzika na watu wamejaa nje huko, wameshatoka mazikoni. Sasa hapa tunakuchukua sisi wanawake wenzio, tunakupeleka huko porini. Huko wanaenda kukuua wakumalize, ili wapate kuiondoa hiyo laana uliyoileta kwenye kijiji chetu, maana wewe umejaa laana kama nini. Nyanyuka hapo. Basi Hilda hakuwa na cha kusema. Alichokifanya, alikubaliana na kila kitu, akamwachia Mungu. Moyoni mwake aligubikwa na maumivu makali sana ambayo hakuna ambaye anaweza kuyaona wala kuvaa viatu vyake. Aliilaani siku aliyozaliwa. Alitamani hata asingekuja kwenye uso wa dunia. Basi aliondoka akaungana na wale wamama waliokuja kumchukua, wakaenda mpaka huko msituni walikompeleka. Walipofika msituni, walimfunga Hilda kibanzi au kitanzi na kumtundika juu ya mti. Maskini Hilda alianza kutapatapa huku akiomba msaada, lakini hakuna aliyemhurumia. Aliomba sana, nisaidieni, nisaidieni, aliongea binti macho yakiwa yamemtoka haswa. Wanakijiji baadhi walianza kujisikia huruma, na kwa kuwa baadhi ya wanakijiji walianza kumwonea huruma Hilda, na hasa wakiwemo ndugu wa mama yake, yaani mama wadogo wa Hilda, hivyo wakaanza kuondoka mmoja mmoja ili wasije wakaingiwa na huruma zaidi na wakajikuta wanamsaidia binti Hilda mwenye macho ya ajabu, yaani macho ya makengeza ambayo yanaonekana kuwa ni laana na mkosi katika kijiji chao. Haya, baada ya muda mfupi watu wote waliondoka, akabaki binti akining'inia katika hatua za mwisho. Nguvu tena ya kurusharusha miguu taratibu ilianza kumuisha. Akiwa yuko pale ametundikwa juu ya mti, akawa anawaza moyoni akijisemea kimoyomoyo, maskini mimi, macho yangu leo hii yanadhulumu maisha yangu na ya wengine. Kama ningekuwa nachagua, basi na mimi Hilda ningemwomba Mungu na nisingezaliwa hivi. Ningeomba na mimi nizaliwe tofauti na wenzangu, lakini sina jinsi. Alijisemea kimoyomoyo binti, huku machozi mengi sana yakiwa yanamtoka, japokuwa kafumba macho yake.